Sana kupambana mwanzo na mwisho ni gumu tu sana.
Ni mechi gani kwako ambayo ilikuwa ngumu kweli kweli msimu huu? Yaani ulikaa kwenye benchi pale, aidha uko uwanjani ama ulikaa kwenye benchi, lakini ukakaa na kuwaza ukasema hakika katika mitihani ambayo nimeipata leo dhahiri nimepata mtihani mkubwa sana.
Yeah, kuna mechi ya Pamba Jiji, mechi tulifunga magoli mwisho, mechi ya kuna mechi ya Pamba Jiji na mechi ya Namungo hapa nyumbani. Sasa hii mechi ya leo hii watu wanakimbia wanapambana, hii mechi ngumu. Tulifunga Namungo 1-0. Pamba Jiji kabla mechi kumalizika magoli mbili mechi imemalizika. Hiyo mechi mbili kwa mechi ngumu. Yeah.
Mbali na huko sasa, hebu tuzungumze hili hapa ambalo kwa upande wangu mimi ninalitazama ni kama jambo kubwa sana kwa Azam FC kwa msimu huu. Imeshiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi, alama kadhaa amezikusanya. Pengine ni namna gani ambacho fahari yenu ilikuwa kubwa kweli kweli kwenye hili?
Kabla wachezaji wetu walicheza, tunajua kama tunaenda World Cup. Tulifurahi sana kwa sababu tunafanya miaka 50, 52 years hatuende ku World Cup. Tulifurahi sana na tunaendelea kuwasupport kama World Cup ianze hapa, tuko nao kabla tamaliza. Yeah.
Taifa lako la Kongo limeelekea moja kwa moja kwenye World Cup msimu huu. Mnaiona Kongo kuchukua kombe la dunia?
Nikwambia sema Kongo atachukua kombe la dunia nitakudanganya. Basi tuna kuwa na wachezaji wazuri.